Hamjambo watu wangu, huyu ni Samuel Sane hapa asubuhi ya leo na nina good news kutoka kwa ofisi ya PS. Jana nilikuwa ofisi yake, nimekuwa nikimtafuta, amekuwa very busy but jana nikabahatika kumpata, naye akawa na wakati mzuri na mimi, na nikamweleza ya kwamba kama alivyoniahidi mbeleni ya kwamba atashughulikia barabara yetu ya PCEA ambayo ndio hii PCEA OleKoikai Road kutoka junction pale mahali iliachwa. Na good news ni hizi, alimpigia resident engineer na akamwambia ashughulikie hali ya emergency ambayo tunapitia kwenye barabara hili. Kuna vumbi, kuna mawe ambazo zinaanguka kutoka kwa kamlima iko pale ACK. Na pili, kuna shule ambayo iko hapa, kuna Seventh Day Adventist Academy na kuna PCEA na makanisa na watu wanaoishi karibu katika barabara hili. Watu wanateseka shida ya kifua, vumbi kila wakati, na amemweleza ashughulikie barabara hili kwa haraka iwezekanavyo, na ninatarajia ya kwamba itawezekana. Asubuhi ya leo resident engineer amefika na ameweza kutuahidi na kutuambia ya kwamba Mchina atakuwa anaingia hivi karibuni aondoe hali ya hatari, hata kama sio lami, iwe ni ile moram wa compress kabla tupate pesa. Sisi tunaomba tuondolewe hatari na vumbi ambayo imekuwa kero kwetu na pia kwa jamii zinazoishi kwenye mabarabara na pia kwenye shule na makanisa. Natumai mambo yatakuwa sawa hivi karibuni, mtaona matokeo. And I'm assuring you, PS ameniahidi ya kwamba barabara hii yetu ya PCEA OleKoikai itashughulikiwa vilivyo na hivi karibuni tutaona matunda ya kufuatilia. God bless you so much. Tuendelee kushikana na kupendana na mambo yatakuwa sawa na shwari. Thank you so much. Hapa bado ni maeneo ya OleKoikai Road. Ukienda kuingia kwa Saitoti na kwenda ile njia ya Kaurai Road, na hali ni mbaya hapa, kukinyesha hakupitiki. Unaona haya mawe, kawaida kukinyesha hakuna motorbike inaweza pita hapa, ni pabaya sana. Na Mchina alikuwa ameshafanya proper excavating kuondoa ule uchafu wote, alikuwa tayari kuweka moram na sasa hivi ingekuwa imekamilika. Tumeahidiwa, tumeahidiwa, lakini PS ameniassure ya kwamba Mchina atarudi na atashughulikia barabara yetu ya OleKoikai Road. Na to prove that, asubuhi ya leo resident engineer amekuwa na mimi na kaniambia nionyeshe mahali ambako kuna hatari kabisa, na akaona na ameenda kupeleka report, na pia Mchina aweze kurudi kukamilisha barabara letu la OleKoikai Road. Bado hapa ni hii barabara ya OleKoikai Road ama PCEA OleKoikai Road, unakuja kushikana na Kahara Road ama karibu ACK. Ukiangalia utaona kuna mawe ambayo yako hapa chini. Haya mawe yanatoka juu, na hii barabara ilikuwa inajengwa na Mchina na ni hatari kubwa sana. Watu wengi wameipata hapa. Unapata haya mawe kukinyesha mvua kubwa, haya mawe yanaviringika kutoka juu yanakuja chini. For safety of my people, ndio maana nimeamua ni fight to the end. Lazima nipigane hii vita mpaka hii barabara itengenezwe na Mchina aweze kurudi kukamilisha kazi aliyoianza. PS ameniahidi na ametumana ya kwamba hili barabara litatengenezwa hivi karibuni bila kupoteza muda. Nilivyowaambia ya kwamba tumeahidiwa kwa muda mrefu sana, lakini kila jambo lina mwisho. PS ameamua hili barabara litatengenezwa na litakuwa sawa kwa sasa, na engineer in charge wanashughulikia Mchina aweze kurudi kuondoa hatari hii, angalau haya mawe yaache kuangukia binadamu wanapopita ama motorbike ama gari.
Na ni vyema kabisa na mambo yatakuwa shwari. Nashukuru sana, tuendelee kusupport mahali inawezekana, na usinyamaze unapoona hatari, angalau tuweze kuondoa hatari kubwa iliyoko mbele yetu. Thank you.